Imani ya kushinda, conquering faith. I'm talking about conquering faith. Na tuna hatua ambazo watu hupata imani katika maisha yao. Imani haikuji tu, imani haikuji tu, imani huja kwa mambo fulani fulani ambayo tutataka kuangalia kwa huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Daudi. How did he develop a conquering faith? Imani ya ushindi, imani ambayo inakushindia katika maisha yako, imani ambayo itafanya utembee katika hii dunia ambayo imeharibika. Leo hii wakati tulikuwa tunakuja, nilisikia yule alikuwa hapa kwa studio alikuwa ameweka wimbo ukanikusa sana, eh? Kasema ya kwamba hata kama usiku ni mrefu lakini kutakucha tu. Hata kama usiku ni mrefu lakini kutakucha. Morning will come. Usiku inaweza kuwa mrefu katika maisha yako, na unahitaji kuwa mtu wa imani kujua kwamba uko kwa usiku, lakini usiku ule hautakaa pale milele. Na wakati mwingine unapokuwa katika mambo ya kiza, yani mambo ya changamoto, mambo ya majaribio, labda umepoteza mpendwa wako, labda uko na kesi kotini, labda umesingiziwa mambo, labda umefukuzwa, hauna karo katika maisha yako is a dark moment, lakini ni vizuri kuelewa ya kwamba usiku hata kama ni mrefu, lakini kutakuja tu, utafika wakati utafika in the morning. So mambo kama inahitaji mtu kuwa na imani katika maisha yake, awe na imani ambaye ni imani ya ushindi. Na tukiangalia katika Biblia tunaona huyu mtumishi wa Mungu ama huyu mwandishi wa Waebrania anasema ya kwamba imani, that is Hebrews chapter 11, Waebrania 11 mstari wa kwanza. Nasema kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Hivyo ndio Biblia inasema, Waebrania 11 huo mstari wa kwanza. Faith is being now faith is being.